Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunaendelea kuambia Mungu ni asante kwa maisha ya kila mmoja wetu. Tunaendelea kuambia Mungu ni asante kwamba anatulinda na kutuongoza. Tukiweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, tukiweka matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu, tutaona mambo mengi makubwa ambayo Mungu anaenda kututendea katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tuweke imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunaenda kupata somo katika kitabu cha Hesabu sura ni ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 10. Jumuiya yote ya Waisraeli ikaangua kilio kikubwa, watu wakalia usiku ule. Walimlalamikia Mose na Aroni wakisema, afadhali tungefia Misri, afadhali tungefia papa hapa jangwani. Kwa nini Mwenyezi Mungu anatupeleka katika nchi hiyo? Tutauawa vitani na wake zetu na watoto wetu watachukuliwa mateka. Afadhali turudi Misri. Basi wakaanza kuambiana, na tuchague kiongozi turudi Misri. Hapo Mose na Aroni wakaanguka kifudifudi mbele ya jumuiya yote ya Waisraeli. Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune, ambao walikuwa miongoni mwa wale watu waliokwenda kuipeleleza hiyo nchi, wakazirarua nguo zao na kuiambia jumuiya yote ya Waisraeli, nchi tuliyokwenda kuipeleleza ni nzuri kupita kiasi. Ikiwa Mwenyezi Mungu amependezwa nasi, atatupeleka huko na kutupa nchi hiyo, nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Mradi tu msimwasi Mwenyezi Mungu, wala msiwaogope wenyeji wa nchi hiyo, maana wao ni mboga tu kwetu. Kinga yao imekwisha ondolewa kwao. Naye Mwenyezi Mungu yu pamoja nasi, msiwaogope. Lakini jumuiya yote ikatishia kuwapiga mawe. Ghafla utukufu wa Mwenyezi Mungu ukatokea juu ya hema la mkutano mbele ya Waisraeli. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, afadhali tungefia Misri, afadhali tungefia papa hapa jangwani. Tumsifu Yesu Kristo. Afadhali tungefia Misri, afadhali tungefia papa hapa jangwani. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Unaposikia mtu anasema afadhali, analinganisha mambo mawili au zaidi. Analinganisha situations, hali mbili tofauti, hali zaidi ya moja tofauti. Sasa Waisraeli ambao walikuwa wanateseka kwenye utumwani, walikuwa wanateseka utumwani, Mungu amewakumbuka, aliwakumbuka na kuwaondoa utumwani. Kumbukeni maisha ya utumwa sio maisha mazuri. Hauendelei, haupigi hatua, uko tu. Hata ukifanya kazi, ukiingiza pesa, zinaenda kwa mkubwa wako. Hakuna chochote ambacho unafanya nini, unapata. Lakini Mungu Waisraeli walipomlilia, alisikia kilio chao na akaamua kuwaokoa. Akaamua kuwatoa Misri, kuwatoa kwenye utumwa na kuwapeleka katika nchi ya ahadi, nchi iliyojaa maziwa na asali. Nchi inayotoka maziwa na nini? Na asali. Lakini ndio tufike kwenye hiyo nchi, lazima tuweke bidii yetu ya kibinafsi. Kama mwanadamu, utatembea, utabeba nguo zako, utabeba ng'ombe zako, utafanya nini, utatembea. Kumbukeni hawakutoka bure, kutoka na mali. Walitoka hivyo. Sasa jumuiya yote ya Waisraeli ikaangua kilio kikubwa, watu wakalia usiku ule. Sasa kwenye safari yao, watu walianza kulia usiku mzima. Mnalilia nini? Ni heri tungefia wapi? Misri. Ni kama wamekata tamaa. Wamekata nini? Tamaa. Walimlalamikia Mose na Aroni wakisema, afadhali tungefia Misri, afadhali tungefia papa hapa jangwani. Yaani afadhali wangefia Misri au hapa wapi? Jangwani, wasiendelee na safari. Waliwalalamikia viongozi wao. Waliona maisha sio. Ni mara ngapi tumelalamika ila hali hatujui, haujajua kule mbele ambako Mwenyezi Mungu anakupeleka kuko namna gani. Na Mungu hawezi kupeleka mahali pabaya. Mungu anakupeleka mahali pazuri. Mungu anakupeleka mahali pazuri. Mungu anapeleka Waisraeli mahali pazuri, lakini wameanza kufanya kulalamika. Ni mara ngapi tumekuwa na roho ya kulalamika, hata sisi wana Padre Pio. Badala ya kuacha Mungu tumemwachia nafasi afanye yale ambayo anataka kufanya katika maisha yetu, tunaingilia na kuanza na roho ya kufanya nini? Ya kulalamika. Mungu si mwanadamu adanganye. Mungu sio mwanadamu afanye nini? Adanganye. Mungu si mwanadamu adanganye. Kwa hivyo Waisraeli walianza kumlalamikia nani? Mose na nani? Aroni. Maana kuna wakati watu wanataka kurudi maisha ya nyuma, maisha ya kitambo. Wanaona hiyo maisha ilikuwa afadhali, maisha ya dhambi, maisha machafu. Hakuna vile maisha huko nyuma itakuwa mazuri useme imekuwa mzuri kuishi maisha ya kumkosea Mungu ndio unataka ni afadhali urudi huko. Hakuna hii afadhali. Vile Mungu mwenyewe alikupa hiyo nguvu, vile Mungu mwenyewe amekutetea wewe, jiachilie to the plan of God.
Acha Mungu atende, kwa sababu Mungu hawezi kupeleka mahali pabaya. Mungu anajua anakupeleka wapi. Mungu anajua anakupeleka wapi. Usilalamike ukiwa ndani ya ratiba ya Mungu. Mungu aliyekutoa kwenye hiyo hali yako ya kwanza ya kuwa katika hali ya kufungwa, hali ambayo sio mzuri, mwenyewe atakuongoza. Lakini vile nimesema mara nyingi tunakuwa na roho ya kufanya nini? Kulalamika. Mara sijapewa, sijafanyiwa, oi haijatosha, haijafanya nini? Kwa roho ya kulalamika. Mapungufu tu kidogo, mapungufu tu kidogo, mapungufu tu kidogo katika maisha yetu inafanya watu wanaanza kurudi nyuma. Tunaanza kufikiria Mungu ametuacha, tunaanza kufikiria pengine ahadi zake Mwenyezi Mungu sio za ukweli. Ni mara ngapi tumelalamika? Ni mara ngapi tumemlilia Mwenyezi Mungu? Ni mara ngapi tumeona kana kwamba Mungu ametusahau? Mara ngapi? Mara ngapi tumeona kana kwamba Mungu amefanya nini? Ametusahau. Mungu hajatusahau. Mungu hajatusahau. Mungu hajatusahau. Kwa hivyo wana Padre Pio, tuchungane sana na ulimi wa kulalamika kila wakati. Tuwe watu wa kusema mapenzi yako yafanye nini? Yatimie. Kwa sababu Mungu anatutakia mema kila mmoja wetu. Mungu anataka tuishi vizuri na anatupeleka mahali pazuri. Tuache kukumbuka kule ambako tulikuwa, maisha mabaya, maisha machafu, maisha ambayo mtukuzi Mungu, kuabudu miungu, sijui kuenda kwa waganga na wacha. Tusikumbuke huko, tuanze kusema huko ndio kulikuwa kuzuri. Afadhali tungefia huko. Ati afadhali tungepeana roho zetu tukiwa huko. Sio vizuri, sio vizuri. Kwa hivyo Waisraeli walilalamika. Wanasema kwa nini Mwenyezi Mungu anatupeleka katika nchi hiyo? Wamepeleleza, wanafikiria ni nchi mbaya. Nchi sio nini mbaya. Mwenyezi Mungu anatupeleka katika nchi hiyo kwa nini? Tutauawa vitani na wake zetu na watoto wetu watachukuliwa mateka. Si afadhali turudi Misri? Jamani, mbona mnataka kurudi Misri? Hata kama kuna changamoto tu kidogo imekutana nayo, mbona unataka kurudi nyuma? Mbona unataka kurudi wapi? Misri.
Basi wakaanza kuambiana, na tuchague kiongozi turudi Misri. Unajua, watu wanapoona kwamba we ni kiongozi ambaye haufuati mambo zao, watasema tunataka kiongozi wetu atakayetuelewa, atakayeturudisha nyuma kule ambako tumefanya tumetoka. Unapata watu wanainua mtu ambao wanaona kwa macho zao atawaelewa na atawasaidia kuafikia ajenda yao ya kurudi wapi? Misri. Kwa sababu wao wanaona nyinyi ambao muko mumeshika njia za Mungu, mumeamua Misri haturudi, tunaenda Kanani, tunaenda kule ambako Mungu ametuahidi tuende. Wanajua hivyo. Sasa watu kama hao, viongozi kama hao ambao wanawasaidia watu kuenda Kanani, kuenda kwenye nchi ya ahadi, ujue hao wanaongoza kulingana na mwongozo wa Mwenyezi Mungu, kulingana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Mungu anataka hivi, Mungu angependa tufanye hivi na hivi na hivi. Hivyo ndio watu wataongozwa. Hapo ndio watu watapata na kibali, tukiacha wale ambao Mungu ameweka, kwa sababu Mose na Aroni Mungu aliwachagua mwenyewe, akawaambia mkatoe watu wangu wapi? Misri. Sasa na nyinyi mnataka mchaguliwe viongozi wenyu, mtaweza? Anajua ajenda ya Mungu. Ndio maana hawa Waisraeli wananichekesha, na tuchague kiongozi turudi Misri, tuachane na Mose na Aroni, tuchague wetu. Kuna uongozi tayari, lakini uongozi ambao umesimikwa na Mungu, lakini unasema tuchague wetu. Kichwa yako ni mzuri, ndio maana inakuanga haina mwelekeo kabisa. Haina mwelekeo kabisa. Mnapochagua mtu wenyu, mnaacha yule ambaye amewekwa na Mwenyezi Mungu, inamaanisha kuwa mumekaidi, mmepuzilia mbali ratiba ya Mungu. Hamutaki kufuata mambo ya Mungu, mnataka mfuate ya kwenyu, na mkifuata ya kwenyu mwache ya Mungu, tutafika wapi? Tunaelekea wapi? Ni lazima tufuate yale ambayo Mungu anataka tufanye nini? Tukafuate. Lazima tufuate yale ambayo Mungu anataka tufanye nini? Tufuate. Tumsifu Yesu Kristo. Kufuata sheria ya Mungu sio rahisi. Wakati mwingine tutafuata mambo ya Mungu, lakini majibu yake, matokeo yake mazuri utaiona baadaye. Hapo Mose na Aroni wakaanguka kifudifudi mbele ya jumuiya yote ya Israeli.
Walishangaa, jamani, mnatuaibisha. Hati mnataka uongozi mwingine mpya. Waliochaguliwa na Mwenyezi Mungu muwataki. Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu na mwana wa Yefune, ambao walikuwa miongoni mwa wale watu waliokwenda kuipeleleza hiyo nchi, wakazirarua nguo zao. Angalau wale watu ambao walikuwa wamefika kwenye hiyo nchi wanajua kukoaje. Tuache kusumbua, huko mbele ni kuzuri. Huko mbele Mungu atatukutanisha na mambo mazuri. Msiogope. Na kuanzia wakazirarua nguo zao na kuiambia jumuiya yote ya Waisraeli, nchi tuliyokwenda kuipeleleza ni nzuri kupita kiasi. Hiyo nchi ni nzuri. Kule ambako Mungu anatupeleka ni mahali pazuri. Jamani, Mungu hawezi tupeleka mahali pabaya. Mungu wetu hawezi kutupeleka mahali pabaya. Tumwamini Mungu na tumsadiki Mungu. Tumwamini Mungu na tumsadiki Mungu. Na ikiwa Mwenyezi Mungu amependezwa nasi, atatupeleka huko na kutupa nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Ikiwa Mungu amependezwa nasi, na Mungu anapendezwa na sisi tukifanya nini? Tukitii neno lake, tukifuata masharti yake, tukifuata mafundisho yake, nchi tutafika. Mungu atatupea. Mradi tu msimwasi Mwenyezi Mungu, wala msiwaogope wenyeji wa nchi hiyo. Mungu na akapewe sifa yake. Mungu na akachukue nafasi yake katika maisha yetu. Tusimwasi Mwenyezi Mungu, tushike amri zake, tushike sheria na mafundisho yake Mwenyezi Mungu. Tumtumainie Mwenyezi Mungu. Tumtumainie Mwenyezi Mungu. Unapomtumainia Mwenyezi Mungu, unapoweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, utashangaa mambo ambayo Mungu atakufanyia. Mungu atakupitisha mahali pabaya. Atakupitisha mahali ambapo hata ni pagumu. Utapita. Wala msiwaogope wenyeji wa nchi hiyo, kwa sababu unaposikia nchi ya Kanaani iko na watu tayari ambao wanaishi hapo, lakini kwa sababu Mungu ametupa hiyo nchi, mwenyewe anajua vile atawatoa. Kwa sababu haiko tu Kanaani, iko hapo tu, haina mtu, inangoja Waisraeli wafike. Hapana, ilikuwa na watu. Na Mungu anasema tusiwaogope wenyeji wenye wanaishi hapo, maana wao ni mboga tu kwetu, kinga yao imekwisha ondolewa kwao. Wale ambao wanasimama mbele yetu kutuzuia kupata kile ambacho nitakana tupate, tusiogope kwa sababu kinga imeondolewa kwao, hawana kinga. Jamani, kama unapigana na kupambana na mtu ambaye hana kinga, Sasa unaogopa nini? Kwa sababu huyu mtu utammaliza haraka, kwa sababu hana nini? Kinga. Naomba Mungu akawafanye hivyo maadui zetu, akawaondolee kinga kabisa, ili tukipambana nao tumalizane nao haraka. Na inasema pia neno la Mungu linasema kwamba maadui zetu wameondolewa kinga, hawana kinga, naye Mwenyezi Mungu yu pamoja nasi, tusiogope. Wana Padre Pio, ni mara ngapi tunakuwa na uoga? Tusiogope. Unasikia mtu anasema Father, niko tu peke yangu. Hauko peke yako, Mungu yuko pamoja nawe. Hauko peke yako. Mungu ametuhakikishia tunaenda kuwa pamoja na yeye. Alafu cha kunishangaza, baada ya kuongea maneno yote, lakini jumuiya yote ikatishia kuwapiga mawe. Unajua kuna watu hawaelewi. Hawaelewi mambo ya Mungu, hawaelewi kunaendaje. Kazi yao ni kushutumu, kazi yao ni kutaka kupinga na kuharibu. Tusiogope hata unapokutana na chochote kule mbele, usiogope kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi. Maneno ya kupinga mambo ya Mungu si vizuri. Wanataka kupiga watumishi wake Mwenyezi Mungu kwa sababu wamewaambia ukweli. Wanafikiria hawawajali, ila hali wanawajali zaidi. Ghafla utukufu wa Mwenyezi Mungu ukatokea juu ya hema la mkutano mbele ya Waisraeli wote. Mungu anahakikisha kwamba utukufu wake anapotokea, inamaanisha haya yote ambayo mmeongea ninayajua, ninayaheshimu, ni ya ukweli. Tumtumainie Mungu, tusirudi nyuma, tusikate tamaa, tusiachie safari njiani. Tuendelee na tuendelee na hii safari mpaka ifanye nini? Ikamilike. Tumsifu Yesu Kristo mpaka ikamilika. Kwa hivyo maneno ya kufikiria kwamba ungekufia Misri ama ungekufia tu jangwani usiendelee, kataa. Utukufu wa Mungu ni kumaanisha kwamba yote ambayo amezungumza ni sawa. Kwa hivyo tunaomba siku ya leo tusio watu wa kufikiria kurudi nyuma au kufikiria afadhali tungekufa. Tuendelee kusali na tuendelee na safari, kwa sababu kule ambako tunaenda ni kuzuri. Mwanapadre pia usikate tamaa njiani, usichoke kusali, usianze kufikiria hata siku zenye sikuwa nasali nilikuanga vizuri. Hapana, haukuwa vizuri. Tuendelee kumtumainia Mungu na tuendelee kusali. Hakuna cha kukata tamaa, ni kuweka imani yetu kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Hakuna cha kufikiria afadhali tungekufa ama tungebaki kwa tufie ama jangwani sijui nini. Tembea, songa mbele na safari na Mungu atakuongoza. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa baraka na kwa yote ambayo umetutendea. Nakushukuru hata kwa wakati huu. Kwa njia ya kipekee, Mungu, naomba kaachilie nguvu za Roho Mtakatifu kwa watoto wako. Roho wake Mwenyezi Mungu na akawashukie. Mara nyingi tumeacha njia za Mungu, mara nyingi tumekata tamaa.
Tumechoka kwenye safari ya ukombozi. Tumesikia kuchoka tunapoendelea kusonga mbele. Tunaona kwamba na kufikiria kwamba Mungu ametuacha, na ila hali Mungu hajatuacha, hapangi kutuacha. Mungu yuko pamoja na sisi. Mungu, endelea kuachilia neema zako kwa wana Padre Pio. Roho ya kukata tamaa, roho ya kuchoka, roho ya kuona hautaweza, na icancel katika jina takatifu la Kristo, na iharibu kabisa katika jina takatifu la Kristo. Tupe courage, tupe matumaini, na tuondolee roho ya kulalamika na kunung'unika kila wakati. Mungu, kutana na mahitaji ya kila mmoja wetu, mahitaji ya familia zetu, kazi za mikono zetu, watoto wetu. Mungu, endelea tu kutenda na kutenda kabisa. Fungua njia zetu, fungua familia zetu, tufungulie kila jambo. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Padre Pio, nakushukuru kwa maombezi yako. Endelea kutuombea na kutuombea ushindi kabisa katika maisha ya kila mmoja wetu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Asanteni sana, ni Father Aga na wapenda. Tumsifu Yesu Kristo.